Karibu sana mtazamaji wa Libeneke la Kaskazini TV ambalo linakuletea habari tofauti za biashara, uchumi na habari mbalimbali zihusianazo na jamii. Leo tunakuletea habari kutoka mkoani Arusha ambapo wafanyabiashara wa soko la Samunge wamefurahishwa na tamko la ujio wa Nabii Mkuu Dr. GeorDavie ambaye ameahidi kwenda kuwasaidia wafanyabiashara hao ambao katika mwaka wa 2020 walipata janga la kuunguliwa na moto katika soko hilo. Wafanyabiashara wao ambao waliandika barua ya kuomba msaada wa kuwasaidia baada ya tatizo hilo wamefurahishwa na barua zao kujibiwa na Nabii Mkuu Dr. GeorDavie na kuahidi siku ya tarehe 30 kwenda kuwaunga mkono.
Ni mwenyekiti wa soko la Samunge. Kiujumla, mpaka hadi kumtambua Mheshimiwa GeorDavie, Nabii Mkuu GeorDavie, ni baada ya kusikia huko, tunasikia anatoa misaada kwa watu wa pikipiki, watu walemavu huko anasaidia. Basi likanijia wazo baada ya kuzunguka kwenye soko langu, nikaona tangu tumeunguliwa hatujapata msaada wowote, bado serikali inajipanga, kwa sababu sio mtoto mmoja, serikali na watoto wengi. Kwa hiyo bado serikali ilikuwa inajipanga. Sasa tukafikiria na viongozi wenzangu, tukasema hapana, msingi mzuri, hebu tuangalie mtu ambaye ana wito. Kwa hiyo sisi kuelekea kwa Mheshimiwa Nabii Mkuu GeorDavie ni ile dhana ya kuona ana wito, kwa sababu sio sisi tu, amesaidia wengi. Tukasema basi hebu ngoja tujaribu tumwandikie barua, basi kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu hili litamgusa. Na kweli tulivyoandika barua tulijibiwa. Mheshimiwa GeorDavie akajibu kwamba ana ratiba nyingi, lakini amepokea barua yetu na iko mezani kwake, huenda Mwenyezi Mungu akijalia basi atatujulisha. Ukweli tulifurahi sana baada ya kupata hayo majibu, tulifurahi. Sasa tukaomba, mimi nikaomba kwamba basi kuna wengine wanamsikia tu, maanake kimadhehebu mbalimbali, tukaomba watuletee zile picha ili wengine wamjue. Ukweli wakatuletea. Nataka nikuhakikishie mwandishi wa habari kwamba yani palikuwa pakaliki hapa ndani kwa furaha iliyokuwepo, mpaka watu walidiriki kuchukua picha zile wakaziweka kwenye biashara zao na kutoa ule ushuhuda kwamba ni kweli baada ya kuweka zile picha wameuza sana. Sasa imagine mtu ameweka picha, Mungu amempa riziki, akauza sana kwa kupitia jina la Mheshimiwa GeorDavie. Je, yeye mwenyewe akiingia hapa ndani itakuwaje? Kwa hiyo watu wana furaha, wana furaha kwa kweli. Sisi tulifurahi sana, tulifurahi. Na bado baada ya hapo sasa, juzi nikaona wamekuja watumishi kutoka huko kwake, wakatuonyesha, wakatuletea barua hii, wakatukabidhi kwamba Mheshimiwa Dr. GeorDavie Nabii Mkuu, kwamba Mwenyezi Mungu akitujalia tarehe 30 atakuwa hapa, ndiye anakabidhi huo msaada. Yaani furaha iliyoko hapa ndani, sijui mwandishi kwamba unaweza sijui tukaibeba, maana haibebeki. Kila mtu anatamani Mheshimiwa GeorDavie Dr. Mkuu aje, Nabii Mkuu aje. Kwa hiyo tumekaa kwa mkao wa kumsubiri aje.
Labda sasa mlituma barua ya maombi, ni mambo gani ambayo mliomba Nabii Dr. GeorDavie awasaidie?
Kwanza tuliomba mitaji kwa sababu soko liliungua lote, hakuna mtu aliyebakiwa na kitu. Kwa hiyo ukipita mwandishi wa habari ukapita ukaona watu vitu, mtu ana yani ni nyanya mbili tatu, huyo huyo ni mjane, hana mume, ana watoto watatu wanasoma shule, kama sio msingi ni sekondari, cha kulipa hana. Kwa hiyo sisi tukaomba tuombe mitaji, lakini tuombe usalama wa soko letu, kwamba tukiwekewa hizi geti basi usalama hata hizo nyanya tatu ambazo anazouza zitasaidia. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo tulivyoomba, miundombinu ndani ya soko, hususan mageti, mitaro na mitaji, kwa sababu sasa bila mtaji inakuwa haileti misi, haina maana yoyote. Kwa hiyo tukaomba mitaji ili basi miundombinu ifuate.
Haya, Nabii Mkuu sasa ndo anakuja hapa Samunge kuwasaidia mitaji.
Ndio.
Unaiambia nini serikali na wale watu watumishi wengine ambao wako nje ambao bado hawana mioyo ya kutoa kama Nabii Mkuu?
Ukweli mimi kuiambia serikali kwanza ni tuungane nayo kumshukuru Nabii Mkuu Dr. GeorDavie kwa hiki, balozi wa amani, kwa hiki anachotaka kukifanya Samunge, na niwashauri na wengine kama watapata bahati, maana hii ni golden chance, ni dhahabu kumuita nabii aache kazi zake zote, majukumu yake yote, aje hapa, si rahisi. Hiyo ni wito wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi ni washauri tu viongozi wenzangu kwamba na wao wajaribu kama kwa uwezekano, lakini serikali tuwe nayo pamoja ili kujaribu Shirikiana hicho kitakachotolewa, basi tuone tunafika wapi.
Haya, unamwambia nini sasa nabii mkuu ambaye anakuja tarehe 30?
Yaani namwambia nabii mkuu, sijui yani na tathmini sijui kutakuwaje kwa hali halisi ninavyoifahamu Samunge, watu walivyokuwa na furaha na kumuomba aje wamuone, sijui, lakini nimuombe tu aje kwa ahadi yake na kwa barua yake iliyokuja, aje mwenyewe ashuhudie jinsi mapokezi yatakavyokuwa. Aya.
Shalom, shalom, shalom. Kwa jina naitwa Mwengi Daudi Magori, kwa jina lingine Mama Shiro, kwa jina linalofahamika ndani ya hili soko na nje ya soko. Ni mjasiriamali mdogo mdogo ndani ya soko la Samunge. Nayo furaha kubwa mno na yenye kumpendeza Mungu kwa ujio wa baba tarehe 30 mwezi wa 12. Na tumefurahi amekuja wakati tunafunga mwaka. Tunaamini mwaka unaokuja una neema zaidi. Tunamfurahia Baba John David, nabii, mtumishi wa Mungu, aliye na upako wa Mungu, aliyeteuliwa na Mungu. Hakuteuliwa na binadamu, ameteuliwa na Mungu. Na sisi tuko tayari kumpokea kwa mikono yote kuja kutuwezesha, na amesikitika na janga lililotupata la kuunguliwa na soko. Kweli tuliunguliwa na tuliishiwa mitaji kabisa, lakini tukawasi viongozi wetu watutafutie sehemu ambayo tunaweza tukakanyuka, kwa sababu sisi wafanyabiashara wadogo wadogo mitaji yetu ni midogo. Tulivyounguliwa mitaji iliisha. Lakini baada ya kusikia Baba John David nabii anahitaji kutupa mikopo, na viongozi wetu wakamuunga mikono, wakamwandikia barua na akajibu kwamba ndiyo atatupa. Tunamshukuru sana na Mungu ambariki. Tutampokea kwa shangwe na tunaomba kila siku kwamba mbona haji, mbona haji, hatima amesema sasa anakuja.
Kwa jina mimi naitwa Joyce Abe, mfanyabiashara mdogo mdogo katika soko la Samunge. Tunafurahi sana kusikia kuwa baba atakuja soko la Samunge kuja kututembelea na kuja kutuwezesha sisi wafanyabiashara wadogo wadogo kutupa mitaji. Kiufupi tunampenda, tunamkubali mpaka na bango lake tunalo hapo dukani kwetu kwa sababu tunampenda, yaani tunamthamini na tunapenda sana aje soko la Samunge.
Unawaambia nini sasa wafanyabiashara wenzako?
Wafanyabiashara wenzangu na nachowasihi na kuwaasa wampende sana baba ili waweze nao kuwa pamoja na baba na sisi tuwe pamoja na baba, yaani kwa ujumla tujumuike tuwe pamoja na baba.
Jamani, tupo tunangojea baba kaka yetu nabii aje tuangalie na tujue na sisi wafanya. Jamani, baba yetu karibu sana, mama yetu karibu. Akija tutapiga vigelegele, tutamsherehekea jamani. Mimi ndio hivyo tena jamani, aje tusaidie. Tuko hapa kibiashara, nauza ngogwe, nauza bamia, hizi hapa ndio biashara ninayofanya. Naomba tu baba aniwezeshe, aweze kunisaidia na mimi niinuke kiuchumi, nijue tunafanya nini wakina mama wa Samunge.